Naam, karibuni sana kwenye mkutano huu wa waandishi wa habari kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC, mchezo kati ya Simba Sports Club na TRA United, mchezo kesho katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo kuanzia majira ya saa 1 kamili za usiku. Na tayari mwalimu mkuu wa kikosi cha Simba Steve Barker yupo hapa kuzungumza nasi kutueleza kinaga ubaga maandalizi ya kikosi cha Simba kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya TRA United. Coach, you're welcome, and members of the media, Simba Sports Club fans and others people who are watching us now, they need to hear from you the tactical preparation of Simba Sports Club ahead of tomorrow's game against TRA United.
Good morning. Yes, I think first of all, it's nice to be playing at home. We've had a number of away games now, so we were meant to play TRA last weekend, but unfortunately the game was rained out. So we're looking forward to the game. TRA are a good team, as they showed with their performance against Yanga. But our preparations have gone well. We disappointed with the result midweek, and we know that we need to improve our performance if we want to beat a team like TRA. So preparations, I think it's been a short turnaround. We only arrived yesterday, so we had a good training session yesterday. We'll have a good training session later today. But I think the foundation of our preparation has been laid over the last few months. It's just now a matter of us just making sure that we bring our best performance tomorrow. It's needed. Important game for us to get maximum points before we have a small break for the FIFA break. So yeah, the players are all ready, well prepared. We also invite back Mwalimu, who was suspended for 3 matches. Fortunately, he is now available again. Yeah, preparation's good, ready for the game tomorrow. Yes, I most certainly think so. The first part to win football matches is you have to create chances. So we are creating chances. It's just now obviously a matter of us just being more clinical in the final third, just perhaps improving on our execution, improving sort of the final decision, just making sure that in that final third we reward ourselves for a lot of the good football we are playing to get higher up the field and to create the chances. So it's a matter of just continuing to believe in what we are doing, and just ensuring that the players just grow in confidence. And I'm certain that we will continue to create chances. It's now, as you say, just a matter of taking them.
Okay. Swali la pili kwa mwalimu.
No, I think when we are playing as many matches as we are, it's about trusting what we want to do as a team. So obviously there's other players now that are available for selection. But from a tactical point of view, we know what we want to achieve. We want to be controlling matches, and we'll continue to do so. It's just every game, every day at training, it's about just the finer details, improving on that, and the final part is just obviously scoring the chances that we are creating. Yeah, they were very dangerous, as you rightly say, on transition. They created one big chance at the end of the game that they could have won the game. So they were very resilient in defense, well organized, well coached. A lot of commitment from the players. In any team, if you don't manage the transitions well, they will always be dangerous. So it's obviously an area that we work a lot on, that our transition from attack to defense is good. It's going to have to be, because they do show and have shown that they can be very dangerous in those situations.
Yes. Thank you, coach. Naam, alikuwa ni kocha mkuu wa kikosi cha Simba Sports Club Steve Barker akizungumza maandalizi ya kikosi hicho kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya TRA United. Na sasa ni wakati wa kujiunga naye mchezaji Nickson Kibabage naye kuzungumza kwa niaba ya wachezaji wenzake maandalizi kwa ujumla kuelekea mchezo huo dhidi ya TRA United. Nickson, karibu sana. Tunatamani kusikia kutoka kwako maandalizi ya jumla kuelekea mchezo wa kesho kwa niaba ya wachezaji wenzako dhidi ya TRA United.
Kwa niaba ya wachezaji wenzangu, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Maandalizi yanaenda poa na tumejiandaa vizuri kwa sababu kila mchezaji anajua umuhimu wa mchezo wa kesho, kwa hiyo na imani tutafuata maelekezo ya mwalimu.
Sawa, nikaribishe maswali matatu kwa mchezaji.
Kama wachezaji, kila mchezaji anafahamu umuhimu wa mchezo wa kesho. Kwa hiyo na imani huwa tunahimizana Pale mazoezini tunapushiana kwa sababu tunazihitaji alama za kesho. Ni muhimu zaidi kwa sababu ukiangalia baada ya mechi ya kesho ligi inaenda kusimama. Kwa hiyo tuna imani kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu tutapata matokeo. Naweza nikasema vile vile kila mchezaji kwa bahati nzuri anafahamu umuhimu wa mchezo wa kesho, na hata timu tunacheza nao si timu mbaya. Wamepata matokeo mechi yao iliyopita katika uwanja wao nyumbani dhidi ya klabu kubwa. Kwa hiyo na imani game plan yao itakuja ni kama ile mechi iliyopita. Kwa hiyo haitakuwa mechi rahisi kwa upande wetu. Kwa hiyo tutafuata maelekezo ya mwalimu kuhakikisha tunaweza kupata matokeo.
Sawa, mnacheza mchezo wa nyumbani, simeni uwanja wenu wa nyumbani. Neno lolote kwa mashabiki wa Simba kuelekea mchezo huo?
Kikubwa waje waisupport timu yao kwa sababu kesho tunacheza katika uwanja wetu wa nyumbani. Tunawahitaji kwa wingi kuja uwanjani kuzidi kutupa nguvu kuhakikisha tunapata alama tatu.
Shukrani sana.
Asante sana.
Dakika.